Huu hapa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady ambao ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wameguswa na maneno ambayo Zari ameweza kuandika katika huu ujumbe mzito kabisa. Kama ambavyo unajua, Zari ana watoto watano, ana watoto wanne wa kiume na ana mtoto mmoja wa kike ambaye ni Tiffah, lakini pia ana watoto wawili kutoka kwa Diamond Platnumz na ana watoto watatu wa kiume wote kutoka kwa Ivan the Don. Sasa Zari ni kati ya wanawake ambao wanajitahidi sana kulea watoto wao katika hali ya single mother. Kama ambavyo unajua, Zari sasa hivi analea watoto wote kama single mother. Hivyo anajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata kila kitu ambacho wanakihitaji na kufanya kazi kwa bidii kabisa. Zari ana shule, lakini pia Zari hivi karibuni anaenda kufungua hospitali ambayo itakuwepo hapo hapo South Africa, lakini pia kuna vitega uchumi mbalimbali ambavyo Zari anavyo Uganda pamoja na South Africa. Sasa leo hii Zari anaweza kuandika maneno haya kuhusiana na yeye pamoja na familia yake, na hii yote ni baada ya kifo chake, yani kwamba akifariki anapendelea sana watoto wake wabaki na hivi vitu ambavyo Zari ameweza kuandika siku ya leo. Of course, kama ambavyo najua hapa duniani tunapita na maisha ni mafupi, hivyo Zari anataka kufanya juu chini katika kuhakikisha kwamba watoto wake hawatopata shida sana. Sasa Zari kupitia Instagram ameandika maneno yafuatayo. Amesema, kuna mtu ananiuliza kwa nini ninafanya kazi kwa bidii sana, na jibu langu ni moja tu, ninafanya kazi kwa bidii sana ili siku moja watoto wangu waje kupata kurithi mali zangu, viwanja, magari pamoja na kila kitu ambacho ninajitahidi kukitafuta kwa hali na mali ili watoto wangu waje kuwa navyo huko mbeleni. Hiyo ndio sababu ambayo inanifanya kila siku niamke na kufanya kazi kwa bidii sana. Hilo ndio jambo ambalo Zari ameweza kuandika na ameweza kuelezea namna gani ambavyo sababu kubwa kabisa inayopelekea yeye kufanya kazi kwa bidii sana ni watoto wake, kwamba siku moja hata asipokuwepo hapa duniani basi ajue wazi kabisa kwamba watoto wake amewaacha katika mikono salama, watoto wake amewaacha katika hali nzuri kabisa ya kifedha, kwamba kuna viwanja, kuna nyumba, kuna magari, kuna kila kitu ambacho wanahitaji. Hiyo ndio maana ya halisi ya Zari kufanya kazi kwa bidii, na ndio jibu ambalo Zari amelitoa kwa huyo mtu ambaye anamuuliza kwa nini anafanya kazi kwa bidii. Na kiukweli Zari sio muuza sura sana. Zari ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo anatumia, utatambua kwamba Zari ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Leo hii utamkuta Tanzania, leo hii utamkuta South Africa, kesho utamkuta Kenya akifanya shughuli zake mbalimbali. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba watoto wake hawaji kupata shida hata siku moja. Msingi wa maisha ya watoto wa Zari ulianza kutengenezwa mwanzoni kabisa na Zari akishirikiana na mume wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu ambaye anaitwa Ivan the Don. Walijenga shule, wakafanya kujenga vitu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba vitega uchumi vyao vinakaa stable kabisa, na baadaye kwa bahati mbaya mume wa Zari akafariki na akamwachia Zari ile spirit ya kufanya kazi kwa bidii, akamwachia Zari ile spirit ya kuhakikisha kwamba watoto wake hawawezi kuishi katika shida. Zari ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi ni milionea na anataka hiyo spirit iweze ikadondokea kwa watoto wake. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ambayo Zari ameweza kuandika kuhusiana na urithi ambao anataka kuachia watoto wake. Andika komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kwa habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.